Jambo la leo kwamba ni dogo, lakini hili jambo la leo ni kubwa sana. Najua maana ya hiki kitu, labda nyie mnaweza mkakichukua kwa udogo. Hiki kitu ni kikubwa sana. Mmanje mtwetangwa Ronaldo erevoka huu, erevoka huu duevo kiesi kukela wetu. Huyu kijana akiendelea anavyoendelea, na nimemwangalia kwanza mpaka hapa alipofika, ametutoa aibu tayari. Mimi siku ile wakicheza kule Moroko naangalia, na nyinyi mlikuwa mnaangalia huku, nilikuwa nasema namba 8 wa kwangu, niko na wabunge wenzangu, jamani, yule namba 8 wa kwangu, yule namba 8 wa kwangu, yule kila mtu Anne Kilango naambia yule ni wa kwangu. Na wakumbuka hawa kwenye hizi ligi. Kumbuka wakija pale Kihurio na Karamba, si unatembea Vero kakweri hapa wiro haina watu huko nze wakifuma, mheshimiwa tunaomba jezi kiti hapa na harudini kesho, mheshimiwa tunaomba mipira mirai yote hapo na amejitahidi, lakini nina uhakika hawa vijana wako wengi, wako wengi. Chezeni mpira kipindi hiki cha miaka 5, chezeni niokote mmoja tena. Mimi kwenye jimbo langu la Same Mashariki nina timu 91. Nilipoona huyu amejitokeza anatoka Karamba, nisiwafiche, imenipa nguvu sana. Yaani nimepata nguvu kwamba hawa vijana waanze ligi sasa tena kwa bidii, kwa sababu alipoona anapenda mpira alijituma. Miraiki kaicha tevenavu michezo chezo vavu vwa ligi anakuwa hapati mafunzo vizuri. Mimi nawaomba Karamba, vijana wote mnaocheza mpira, msikilizeni mwenzenu. Msikia mwenyewe huko nyuma alivyohangaika, lakini safari ya sasa ina nafuu kwa sababu hata kosa nauli. Na sisi tungependa tumwone Chole akichezea mataifa makubwa, mwenda akaeha Karamba. Mirani usitwa teaze ni usitwa muola, tunamuombea sana Chole. Wazee wote wa Karamba, mtoto anazaliwa na baba na mama, lakini mwishoni mtoto anakuwa wa jamii. Chole sasa ni wetu sote. Chole, unaanza sasa safari ya kutafuta mpira mkubwa. Kutafuta mpira mkubwa kuna taratibu zake. Wasikilize viongozi wako, wasikilize viongozi wako. Sisi utatusikiliza tu haya kawaida, lakini kuna viongozi wako. Ukiitwa nenda, ukiambiwa rudi Karamba rudi. Umetuletea heshima kwenye wilaya, kwenye mkoa, kwenye nchi, kwa sababu ninajua kijana wetu wa Karamba kuna siku atakaa na Mama Samia. Amemletea heshima Mama Samia Suluhu.
Pia nashukuru sana kwa support hii. Sikutegemea kama ningekuja kukutana na kitu kama hichi. Mpo wengi sana, nipo na furaha, siwezi kuwalipa. Ila nampongeza sana mbunge wetu hapa kwa support yake. Alinipigia simu akaniambia, kijana wangu nakufuatilia, na ile siku na fainali alifunga runinga humu nyumbani, watu wote wakawa wananiangalia. Siku zile naingia uwanjani nilikuwa nipo na furaha sana, sababu najua ndugu zangu Karamba wananifuatilia na wako na upendo, so nashukuru. Na nipo na zawadi hapa kidogo nimemletea, japokuwa najua haitomwenea, ila hata kikaa kwake tu sio mbaya. Nilizaliwa hapa, nikawa nafanya mazoezi hapo juu, ila ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana kucheza mpira, na malezi yangu ya mpira nilitoka hapa nikaenda mjini, nilionekana katika Samia Cup hii hapa ambayo ipo nyuma mgongo wangu. Samia Cup ni mashindano ambayo katika kata hizi hapa zote ni mashindano ambayo yalikuwa ni makubwa sana. Na kipindi kile nilikuwa mdogo sana, ila nilikuwa ninaaminiwa.
So nikatoka hapa nikaenda Dar kutafuta maisha ya mpira. Haikuwa rahisi sana kwa sababu nilikuwa ni mgeni, niko peke yangu kule, nilikuwa sina wazazi, ila kwamba nilikuwa nina nia. Nikapata timu Kawe kule, nikawa nafanya mazoezi.